Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Hatimaye kikosi cha Simba Sports Club baada ya kuwasili katika nchi ya Morocco siku ya jana kwa ajili ya kuweka kambi ya maandalizi ya msimu mpya wa Vodacom Premier League, bila kusahau ligi ya mabingwa barani Afrika. Mapema kikosi hiko siku ya leo kimeweza kuanza mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na msimu mpya na Simba Day. Ifahamike Simba Day itakuwa tarehe 28 ya mwezi huu, yani mwezi wa 8 mwaka 2021. Na mapema siku ya leo kikosi cha Simba Sports Club kikiongozwa na kocha wa viungo anayefahamika kwa jina la Adel Zrane kutokea Tunisia. Siku ya leo kikosi kimeweza kuanza mazoezi ya jimu, wameweza kuingia jimu ili waweze kurudisha ufiti na nguvu, kwa sababu ukiangalia Simba wanakwenda katika mashindano makubwa, wanakwenda kupambana na vilabu vikubwa, vilabu vyenye mazoezi makali. Kwa hiyo siku ya leo mapema tu kikosi hiko kimeweza kuingia jimu, tumeona kimeweza kufanya mazoezi ya baskeli kwa ajili ya kuchangamsha miguu yao. Vilevile wameweza kufanya mazoezi ya kunyosha mwili wao, yani viungo. Tumeweza kushuhudia wameweza kulala chini na kunyosha miguu, magoti ili waweze kurejea katika hali yao ya kawaida. Lakini kwa upande mwingine kikosi hiko kinaongozwa na kocha mkuu Didier Gomes Da Rosa na kocha msaidizi anayefahamika kwa jina la Suleiman Matola. Kwa upande mwingine kikosi hiko kina idadi ya wachezaji 18. Tukiongelea wachezaji 18 ni idadi ya wachezaji ambao wameweza kusafiri kutoka nchini Tanzania kwa ajili ya kwenda kujiandaa na msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara na kombe la CAF Champions League. Kwa upande mwingine kikosi hiko kinaongozwa na golikipa Aishi Manula na golikipa namba 2 Beno Kakolanya. Kinaongozwa na mabeki Mohamed Hussein Tshabalala, Kennedy Juma, Erasto Nyoni, bila kumsahau Joash Onyango. Vile vile kikosi hiko kinaongozwa na wachezaji kama Bernard Morrison, Hassan Dilunga, Meddie Kagere, mchezaji anayefahamika kwa jina la Perfect Chikwende, Clatous Chama, mchezaji Tadeo Lwanga, Larry Kamucha Chabwalia, Jonas Gerard Mkude na mchezaji wa mwisho ambaye ameweza kusajiliwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club ambaye yupo kule kambi Morocco ni mchezaji anayefahamika kwa jina la Peter Banda kutokea Nyasa Big Bullet ya nchini Malawi. Kwa upande mwingine, tukio ambalo limeweza kuwastaajabisha watu wengi siku ya leo wakati kikosi cha Simba Sports Club kikifanya mazoezi ni mchezaji anayefahamika kwa jina la Peter Banda kuvaa jezi namba 11. Ifahamike jezi hiyo ni jezi aliyokuwa akivaa mchezaji Luis Jose Miquissone. Kwa taarifa ambazo tumeweza kuzipata ni kwamba mchezaji Luis Jose Miquissone ameuzwa katika klabu ya soka ya Al Ahly ya nchini Misri. Dau lake linakadiriwa kuwa zaidi ya bilioni 5 za Kitanzania, na kinachosubiriwa tu ni ligi ya kule nchini Misri kishamalizika. Baada ya hapo mchezaji huyu Luis Jose Miquissone ataweza kutangazwa kama mchezaji wa Al Ahly. Kwa hiyo siku ya leo kikosi cha Simba kimeweza kufanya mazoezi kwa mara ya kwanza kikiwa katika nchi ya Morocco kwa ajili ya kujiandaa na pre-season na mashindano na mazoezi ambayo kikosi cha Simba Sports Club kimeweza kuyafanya ni mazoezi yale ya kupasha mwili wao joto, bila kusahau wameweza kufanya mazoezi ya kunyoosha mili. Siku ya leo Simba hawajachezea mpira, wameweza kwenda na program kama inavyotaka, na sasa Simba wako serious. Ukiangalia draw ya mashindano ya klabu bingwa barani Afrika inapangwa siku ya kesho, na mashindano haya inavyosemekana kwamba huenda Simba wasicheze hatua ya awali wakaenda kucheza ile hatua ya pili kisha hatua ya makundi, kwa taarifa za juu juu ambazo tumeweza kuzipata, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Top 5 Media. Lakini kikubwa tu ni kwamba Simba wameanza mazoezi katika nchi ya Morocco kwa ajili ya kujiandaa na msimu mpya. Kwa sasa Simba haitaki masiara, ndio maana imeingia kambini mapema. Hebu dondosha maoni yako, una nini cha kuambia Simba Sports Club kuelekea katika msimu mpya? Je, unatamani kuiona Simba ikitwaa kombe gani msimu unaoanza? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.